Good morning. Unabii wa dunia. Jumapili ya unabii wa dunia, Mei 16 mwaka 2021. Unabii wa dunia, naombea Gaza Jumatano, naona mashambulio ya anga na naombea katika jina la Yesu. Unabii wa dunia, naombea huko Gaza, Israel, Jumatano, naona mashambulio ya rocket na naombea katika jina la Yesu.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapigano kati ya Israel na Palestina yanaingia siku ya 10. Mashambulio ya anga na maroketi yanazidi kurindima. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vyanzo katika jeshi la ulinzi la Israel vimeiambia BBC kuwa hakutakuwa na usitishwaji wa mapigano utakaopatikana kutokea mezani. Israel imesema harakati zake za kijeshi huko Gaza zitaendelea kwa nguvu zote. Pande zote mbili zinasema mpaka sasa hakuna kilichoafikiwa na kwamba mapigano haya yatamalizika wakati kila upande utakapohisi kuwa umefikia malengo yake ya msingi. Maafisa waandamizi wa Hamas wakati huo huo wamesema juhudi za kusitisha mapigano ni makini na zitasonga mbele, wakati wao wakiendelea kurusha maroketi ndani ya Israel. Takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inasema watu 219 wameuawa wakiwemo watoto 63 katika siku 10 zilizopita. Kwa Israel watu 12 wameuawa wakiwemo watoto wawili katika kipindi hicho. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza na waandishi wa habari leo na kusema Israel inasimamia malengo ya harakati zake. Kwa Israel malengo ni kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Hamas huko Gaza na kuhakikisha raia wa Israel wana amani kwa miaka mingi ijayo. Kwa Hamas si mengi sana yanayoonekana. Zawadi Machibya anatathmini kilichojiri kwa saa 24 zilizopita.
Jeshi la Israel lililipua gari la mtu ambaye aliwashambulia kwa gurunedi. Askari walimpiga risasi na akafa. Ilikuwa ni katikati ya Hebron ambako wanajeshi wanalinda makazi ya Wayahudi katikati mwa mji wa Palestina. Jumatatu, kikundi kinachoitwa Brigedi ya Al-Aqsa Martyrs kilifanya maonyesho ya silaha zake mjini Ramallah katika Ukingo wa Magharibi. Wamekuwa kimya tangu mwishoni mwa mapigano ya mwisho yaliyohusisha silaha karibu miaka 16 iliyopita. Kurejea kwao kama ndivyo hivyo ni ishara ya kuimarisha mambo upande wa Palestina na ushindani kati ya makundi pinzani ili kukabiliana na Israel. Jana asubuhi, brigedi ya Al-Aqsa na vikosi vya Israel vilirushiana risasi karibu na Ramallah. Waisraeli wanasema askari wao wawili walijeruhiwa. Hapa ni lango la Damascus kuingia Yerusalem, mji wa zamani. Misri inalaumu matumizi makubwa ya nguvu mjini Yerusalem kwa kile inachokiita kulipiza kisasi kwa Wapalestina. Wamisri wamekuwa wakitumia lugha kali kulaani tabia ya Israel. Hiyo ina umuhimu kwa sababu wapatanishi kutoka Misri ni sehemu muhimu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano. Hasira zaidi katika maeneo mengi inaonyeshwa katika makazi ya Wapalestina kuliko vita vilivyopita kati ya Israel na Hamas. Hapa ilikuwa Bethlehem, nje tu ya Yerusalem. Hali hii haijajijenga kwa usiku mmoja tu. Imekuja baada ya miaka mingi ya kupanuliwa kwa makazi wa Israel na kutaifishwa kwa ardhi. Kilichotokea Yerusalem na kinachotokea Gaza ni karata ya mwisho. Ni kuhusu kwa watu hawa miaka mingi ya shinikizo la Israel. Ndani ya Israel, Jaffa ni makazi ya wote, Wayahudi na Waarabu wa Kipalestina. Biashara za Waarabu kote Israel zimefungwa kutokana na mgomo wa wote ambao pia unafanyika Ukingo wa Magharibi. Wiki iliyopita katika makazi ya pamoja kati ya raia wa Israel, Waarabu na Wayahudi kulizuka ghasia, janga kwa umoja wa kitaifa. Hamas bado inashambulia miji ya Israel. Hapa ilikuwa ni Ashdodi. Milipuko yote ya Gaza, hili ni bomu la Israel lililotengenezwa Marekani, haijasababisha Hamas kuacha kujibu mashambulizi. Pengine hiyo inaweza kuwa kichocheo kwa Israel kuitikia shinikizo la washirika wake kusitisha mapigano. Zawadi Machibya, BBC.